Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-jannata ma'wa lilmuttaqin wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-qa'il bashiru wala tunaffiru, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wanaitikafu, kina baba na kina mama pia, ndani ya muda huu ambao tulitarajia tuwe na mzungumzaji, lakini kwa bahati mbaya anasema alisahau, na pia kuna dharura. Kwa vile tulikuwa tumempangilia mtu mwingine na hajafika bado, basi Waswahili husema mkana maiti hulialia, na kwa leo ndo hatutarajii kwamba atakuja tena. Muda wetu wa darsa ni ule wa saa 10, lakini ndo tumekuwa kama kiraka, wanapotaka kuharibika basi huwa tunaziba na kiraka husaidia. Sasa ndani ya muda huu
Chini
mchache tutazungumziana juu ya habari ya pepo, tuitambue iko wapi na wenyewe ni nani, na tutazungumzia sehemu ndogo sana. Inshallah baada ya alasiri tutakuwa tuna darsa juu ya fadhila za adhkari, kwa sababu adhkari ni nyingi na yule mzungumzaji tokea juzi anadharurika. Ndugu zanguni katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na ama kwa neema za Mola wako, ama kwa neema ya Mola wako isimulie. Asili ya kushuka kwa aya ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema aliyopewa Uislamu, au hadithie, awaambie watu kuhusiana na Uislamu, na yale yote yanayohusiana na Uislamu ayaeleze, na alifanya hivyo. Kwa hiyo moja miongoni mwa neema ni pepo pia. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu wa kuisimulia hii pepo ilivyo, ili wazidi hamu wenye kuitafuta hii pepo. Halafu akasema Allahu subhanahu wa ta'ala, wabashiril mu'minina, wapeni habari njema waumini, bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, kwamba wao kwa Mungu wana ubora mkubwa sana. Na kwa sababu ya ubora huo ndiyo ikawa pana haja tuitajetaje kidogo hii pepo, kwa sababu huu mkarara ni mkubwa huu. Umetaja pepo na moto, na pia kuna sababu kama tulivyoona za kuendea peponi, kuna sababu za kuendea motoni, baada ya kuutaja ule moto ulivyo na baada ya kuitaja pepo ilivyo. Amma ba'du ayuha almuslimun, baada ya hayo ndugu zangu Waislamu, khalaqa Allahu alhayata wa ja'alaha ala qismaini, Mwenyezi Mungu ameumba uhai na akaugawa vifungu viwili.
Uhai wa kwanza ni ule uhai wa dunia, duniani ambapo ni nyumba ya mitihani na misiba, kwamba muda wa kuwepo duniani utapata mitihani na misiba, lakini ni uhai. Na akaufanya ule uhai mwingine kuwa ni uhai wa akhera, ambao mwanadamu atakuwepo kwenye neema ya kudumu na hatohisi kiu humo ndani yake wala hatokuwepo uchi. Lakini kwa hayo hayo maisha ya akhira, ima atakuwa yuko kwenye adhabu iumizayo, tena ni ya kudumu, kisha hatokufa ndani yake wala hatokuwa na uhai mzuri. Hivi ni vifungu viwili alivyovigawa Mwenyezi Mungu juu ya maisha. Kuna uhai wa dunia ambao utatoweka, na duniani ni mahali pa mitihani na misiba. Lakini baada ya kuondoka duniani kuna uhai tena ambao wengine watakuwa, ambapo wengine watakuwa kwenye neema za kudumu na wengine watakuweko kwenye adhabu iumizayo, na huko hawatokufa wala hawatokuwa na uhai wenye manufaa. Kwa ajili hiyo basi, imeonekana ipo haja ya kusema chochote juu ya kuitaja pepo na neema zake, kisha kuutaja moto na adhabu zake. Lengo ni nini? Liyajitahida ila alkhairati man talabaha, ajitahidi kufanya mambo ya kheri mwenye kuitaka pepo. Wa yatajannaba anha man yakhshaha, na ajiepushe na ule moto atakayekuwa anauogopa moto. Tumefahamiana jamani? Sasa tunasema kwamba pepo na neema zake ndilo ambalo tunaanzia baada ya utangulizi huo. Anaweza kukuuliza mtu, hii pepo ni nini? Maana wengine pepo wanazingatia ni shetani, au si? Sasa mbona jina la pepo ni shetani? Ni jina la shetani. Hii ni lugha tu imekutana, lakini tunasema aljannatu hiya daru salami, pepo ni nyumba ya amani. Tuwepo hadhiri, eh? Ukija ukilala utakuja shtukia tunaomba dua, tunasema padogo tu. Pepo ni nyumba ya amani ambayo ameiandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwenda kukaa milele waja wake waumini wanaume na waumini wanawake, baada ya kufa na kufufuliwa na kuhesabiwa, mukafaatan lahum fil akhira, kwa ajili ya kuwalipa wao huko akhira. Ukiulizwa pepo definition yake, yani taarifu yake, pepo ni nyumba ya amani, hakuna adhabu, amani tupu. Ameiandaa Mwenyezi Mungu hiyo pepo kwa waja wake waumini wanaume na wanawake, waingie pepo hiyo baada ya kufa na kufufuliwa na kuhesabiwa. Malengo ni kuwalipa. Na hii pepo kuamini kwake ni katika mambo ya ghaibu, unaamini kitu usichokiona. Lakini vile vile nyenzo ya kuijua hii pepo ikoje, kwanza ni Qur'ani tukufu ndiyo iliyobainisha kuna pepo, wa sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Basi mambo yaliyobainisha kuwa kuna pepo ina neema, iko hivi iko vile, ni Qur'ani na hadithi za nani? Za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Na suala la kuamini pepo na kuwepo kwake ni sehemu ya imani. Katika vifungu vya imani, si tunaamini siku ya mwisho, au sio? Kwamba kuna kheri na kuna shari. Kwa hiyo ukiamini pepo ipo, ina maana umekuwa na imani. Lakini imani hiyo itakuwa ni sehemu moja kati ya vifungu sita vile vya imani katika Uislamu. Tumefahamiana eh? Sasa tutakuwa tuna masala mawili, na kwa hayo tutafupishia muhtasari wetu. Swali la kwanza tunalohitajika tulijue ni lile linalosema aina tujadul janna, hii pepo inapatikana wapi? Juzi tumeuliza halikutokezea jibu, lakini baadaye tujue hii pepo imejengwa kwa vitu gani? Simba uranga imejengwa kwa 2x2, imejengwa kwa matofali, imejengwa kwa nini hii? Haya ni maswali mawili tunayotakikana tuyajue muda huu, na tuanzie la kwanza, aina tujadul janna, pepo inapatikana wapi? Wanazuoni wote wamekubaliana kuwa pepo ipo. Wanazuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana kuwa pepo ipo, lakini wametofautiana. Je, ahiya fi samai sabia, pepo iko uwingu wa saba huko juu, tahta arshi rahmani, chini ya arshi ya Mungu, au fi samai sabia, au iko ndani ya uwingu wa saba? Tunafahamiana jamani? Wanazuoni wote wanakubaliana pepo ipo, lakini wametofautiana kwa hivi sasa iko wapi. Wengine wakasema pepo iko juu ya uwingu wa saba huko chini ya arshi. Wengine wakasema iko katikati ya uwingu wa saba. Sasa wengine wakasema kwamba pepo inapatikana juu ya uwingu wa saba, tena chini ya arshi. Arshi ni kitu gani? Arshi ni kiti hiki makitanda kikubwa kuliko dunia. Kwa hivi sasa arshi Rahmani imechukuliwa na malaika wanne tokea walipoumbwa, wamezuia kama ile nguzo za kitanda bila kuchoka. Siku ya Kiyama wataichukua malaika wanane kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, wataichukua arshi ya Mola wako siku ya Kiyama malaika wangapi? Wanane. Wale wanaosema kwamba pepo iko juu ya uwingu wa saba chini ya arshi, mashiko yao ni hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume amesema hivi: inna fil jannati, hakika katika pepo, mi'ata darajatin, kuna daraja 100. Na daraja moja ya peponi ni kama unavyoziona nyota kule mbinguni. Basi ujue peponi mbele kwa mbele, juu kwa juu, kuna daraja ngapi? 100. Hizo daraja 100 hizo, a'addaha Allahu lilmujahidina, ameziandaa Mwenyezi Mungu kwa watu watakaofanya juhudi fi sabilillahi, katika kuitetea dini ya Mungu, sawa iwe kwa upanga akarudi au asirudi, iwe kwa juhudi tu, vipi itakwenda mbele dini ya Mungu, watu vipi watabakia kwenye dini. Baina darajataini, katikati ya daraja mbili ya zile 100, katikati ya daraja mbili, kama baina samai wal ardhi, ni kama palipo kati ya mbingu na nini na ardhi. Ndio lile nililolitanguliza.
Sasa Mtume anasema fa idha sa'altumullaha, mutakapomuomba Mungu, fas'aluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdaus ambayo Mungu amesema innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale ambao wamefanya mali njema, wameamini wakafanya matendo mema, hawakubakia tu kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, sallu alaihi, basi pepo ya Firdausi itakuwa ndiyo makazi yao. Wameamini halafu wakafanya mali njema. Allahumma ja'alna minhum. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakapomuomba Mungu muombeni pepo ya Firdausi, kwa sababu innahu awsatul janna, hii iko katikati ya pepo, wa a'la aljanna, na iko juu ya nini? Pepo. Hiyo ramani mshaijua. Hiyo pepo ya Firdausi iko katikati ya pepo, lakini iko juu ya pepo. Ramani mshaijua ilivyo? Wapo mafundi. Iko katikati ya pepo zote, lakini iko juu. Mmoja aje atuchoree ramani nije nione. Muda ni mdogo wa kuulizana hiyo ramani ilivyo, lakini mmoja aichore hiyo ramani aje anionyeshe, itakuwa huenda ikawa iko kama hivi. Hutoipatia, kwa sababu katika pepo mala ainun raat, hakuna jicho lililowahi kuona alafu likenda likaona nilivyoona ndo hivi. Wala udhunun samiat, wala hakuna sikio lililosikia habari ya pepo halafu akaingizwa peponi mtu halafu akaona ndo kama nilivyosikia. Utakuwa kama hukusikia kwa uzuri wake. Tumefahamiana eh? Sasa Mtume anasema wa fauqahu arshur rahmani, na juu ya pepo kuna arshi ya nini? Juu ya pepo ya Firdausi kuna arshi ya nini? Arrahmani. Hii ndiyo kauli ya kwanza waliosema kwamba pepo inapatikana wingu wa saba chini ya arshi ya nani? Ya Mungu. Sasa anasema wa fauqahu arshi rahmani, na juu ya pepo kuna arshi ya Mungu. Tunakwenda hapo utaona ufafanuzi. Wa minhu tufajjaru arba'atu anhari, na kwenye hiyo arshi rahmani kuna ile mito minne, ile mto wa asali safi, wa maji safi, wa maziwa yasiyobadilika harufu yake, na mto wa ulevi safi. Sasa tunaambiwa hivi, fa idha kana al-arshu fawqa al-janna, itakapokuwa hii arshi iko juu ya pepo, lazima italazimika an yakuna al-arshu fawqa as-samai sabia, pepo iko juu ya uwingu wa ngapi? Wa saba. Huu ni utetezi wa hoja. Lakini kundi la pili linalosema pepo inapatikana katikati ya uwingu wa saba, we unaiomba hapa, lakini ndo tunasema ujue iliko. Unaomba kitu kilichokuweko mbali kweli kweli, hamna sema Mungu atukurubishie. Wanasema pepo inapatikana katikati ya wingu wa saba kwa sababu Mungu anasema walaqad raahu nazlatan ukhra, na hakika mtume alimuona Jibrilu kwa mara nyingine, inda sidratil muntaha, huko kwenye sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa, mbele yake kuna pepo ya hiyo inayoitwa al-ma'wa. Wa sidratul muntaha, na hii sidratul muntaha shajaratun ni mti, shajaratu sidrin ni mkunazi, sidratul muntaha ni mkunazi, adhimatun ulio mkubwa, takau fi samai sabia, unaopatikana Ndani ya wingu wa ngapi? Wa saba. Wajudhuruha fi samai sadisa, na mizizi imefika wingu wa ngapi? Sita. Kwa hiyo tutambue kwamba pepo, wengine wanasema hii pepo iko juu ya wingu wa saba, chini ya arshi, na wengine wanasema iko ndani ya wingu wa saba. Tumefahamiana eh? Ambapo kuna mkunazi huo unaitwa shajaratu sidri, mkunazi, yani ndo sidratul muntaha, mkunazi mkubwa sana huo ambao unapatikana wingu wa saba. Ndo wengine husema sikusamehe, utakwenda onana chini ya mkunazi. Mkunazi gani? Inaingia akilini? Uko uliko utakwenda kuonana na nani? Tumefahamiana? Sikusamehe, utakwenda onana huko huko mkunazini. Mkunazi upi? Sikujisemea ovyo tu. Wajudhuruha fi samai asadisa, mizizi ya mkunazi huu iko uwingu nini, kwenye mbingu ya sita. Uko kwenye mbingu ya ngapi? Ya sita. Nadhani zitakuwa fikra zetu zimekwenda kidogo. Mnasema tunachokiomba kuko kiko, kumbe kiko mbali. Tunakubaliana? Kiko mbali, Mungu atupe. Na kitu kitukufu siku yote hufichwa. Tumefahamiana eh? Kitu ghali siku yote hufichwa. Sasa pepo ni kitu ghali, thamani yake ni hizi amali tunazozifanya. Sasa tumalizie, kaifa buniyatil janna, hii pepo imejengwaje? We unaomba pepo lakini huijui, itakuwa unafanya vyema kweli? Unaomba pepo kwa Mungu lakini huijui ilivyo, itakuwa si kitu kizuri. Muombe Mungu kitu unachokijua. Umefahamia ne? Vipi imejengwa pepo? Tunasema hivi, Allahu subhanahu wa ta'ala ameiumba pepo libnatan min dhahabin, kwa matofali ya dhahabu. Si wewe unajikaza tofali zuri la zege, uchafu juu ya uchafu, dongo juu ya dongo, au sio? Lakini Mungu ameiumba pepo kwa tofali la dhahabu, walabinatan min fidda, na tofali la fedha. Kuna tajiri gani kajenga nyumba hiyo? Kwa maana tajiri nyumba yake ya matofali ya dhahabu na fedha. Mmewahi kusikia dunia hii? Wa milataha almiska, na udongo wake unaogandishiwa yale matofali ni miski. Na hiyo miski hujaiona, usijukadhania vile viperfume, hakuna, hiyo ni miski nyingine. Waturabaha zaafarana, na mchanga wake uko rangi ya zaafarani. Zaafarani sio lile jekundu la kama turubai lile, ile zaafarani karibuni kimanjano, mchanga wake. Wa hasba ahad lu'lu'a wal yakuta, na kokoto zake, tumefahamiana, zinazojengewa hiyo pepo, kokoto ni za lulu na nini. Utajiri mkubwa sana huo. Huo mchanga ni wa zaafarani, tumefahamiana, na kokoto zake zinazotumika ni za lulu na yakuti, tofali ni la fedha na dhahabu, lakini ule udongo wake wa kugandishia ni wa miski. Hebu jalia hicho kitu kiakili, kizuri sio kizuri? Kizuri. Na hizi pepo hatutowahi kufika, lakini ziko 8 hizi. Ziko ngapi?
Nane, kwa sababu milango ya pepo ni minane, milango mikuu. Lakini leo hatutozitaja, tunamalizia kwa sababu muda haukuwa rasmi na ushaisha. Baada ya kupata fikira hiyo kwamba pepo kumbe haijajengwa kwa matofali ya saruji wala jasi wala ya zege wala mchanga huwa huku, na wajengaji ni malaika jamani, eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda mbinguni aliwakutia malaika wameshughulika kama kampuni, wanamjengea mtu mmoja jumba kubwa. Akaenda alikokwenda, baada ya kurudi, alipopita wametulia. Kauliza, mbona hawa walikuwa wameshughulika wanajenga, sasa wametulia? Akajibiwa na Jibrilu, hawa hawafanyi kazi hivi sasa kwa sababu mwenyewe kachoka kufanya amali, kaona kishengi ya peponi. Mwaka jana walikuwepo baadhi ya watu hapa, tuligaragara sote, lakini mara hii sitowahi, maana kuna mradi gani? Sasa kama alikuwa anajengewa nyumba huyu, huwa imebakia gofu. Kwa hiyo hatutakiwi kuchoka sisi. Mungu hachoki mpaka tuchoke sisi. Ukichoka kufanya amali, basi na Mungu husita kuandikiwa zile kheri za amali, anakusubiri. Wale malaika hawaandiki kitu. Sasa tunamalizia hadithi mbili. Ibn Umar anasema radhiallahu anhuma, aliulizwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na pepo, na akasema, man yadkhulu aljannata yahya fiha la yamutu, atakayeingia peponi hafi nini? Kwanza atakuwa na uhai wa milele, halafu hafi. Tumefahamiana? Wayun'amu fiha la yab'asu, ataneemeshwa wala hatakuwa na shida. Peponi hakuna shida jamani, raha tupu mbele kwa mbele. La tabla thiyabuhu, nguo zake mtu akiingizwa peponi hazichafuki. Nguo yako itakuwa ina mapambo 70 yanayopiga kama indicator zile. Ina mapambo mangapi? Ishapigwa pasi vizuri, mshono mzuri. We utakuwa mkubwa zira 60. Kwa hiyo na nguo ikiwa na mapambo 60 si imepata mwenyewe. Lakini tungelikuwa watu wa peponi wadogo kama hivi tulivyo, nguo ina mapambo 70 ingekuwa yanakaa wapi? Tumefahamiana eh? Jitu kubwa, nguo nzuri, mshono mzuri. Lakini zuri jengine, wala yafna shababuhu, ujana wa mtu wa peponi hauchakai. Jiangalie sura yako ya leo hii ulipokuja itikafu, na ujeiangalie ya siku hiyo, mwakani Mungu akikufikisha zinafanana? Hazifanani eh? Mimi itikafu ya mwaka jana nilikuwa na mvi wa kuanzia, leo unamalizia. Pengine tukifika sinishakuwa mzee kwa mvi, nitakuwa kijana, maana mvi huu usiuchukie, usinini, furahi sana utakapoona umeanza kuota mvi. Sababu mbili. Sababu ya kwanza, siku ya Kiyama kila unywele mmoja utakuwa ni nuru kwako. Sallu ala nabii. Faida ya pili, mtu atakayeshikamana na dini tokea kijana mpaka akaanza kuota mvi, akifa kaburini haadhibiwi. Lakini ukashikamana na dini na usipoadhibiwa kaburini, mbele ni kwepesi. Sallu ala nabii. Hata Ibrahima alipoota mvi, Nabii Ibrahima alimuuliza Mungu, nini hizi? Naona mabadiliko. Akaambiwa waqar. Maana ukianza kuota mvi unakuwa na utulivu, heshima, unajiheshimu. Ukiona mtu ana mvi hajiheshimu, mwenda wazimu au mlevi. We una mvi unakwenda kuzini, una mvi unalewa. Sasa akaambiwa waqar, akasema rabbi zidni waqaran, e Mola nizidishie heshima. Mvi una heshima. Siku moja tulikuwa tuko Horohoro, Wapi kule mipakani. Tumefahamiana. Sasa kuna mwenzetu kesha kufa, alikuwa na maradhi ya sukari. Katika kusubirisha vyoo ni kidogo, mkojo ushamzidi, akaingia kwenye majani, anakojoa, hajapata hata sekunde, jeshi hilo lishamsimamia, lishamzunguka. Vipi? Wakamhamakia, lakini walipomwangalia ndevu walifinya jicho. Akajieleza, jamani, nakubali nimefanya kosa, lakini niangalieni umri wangu nilivyo, sifanani na baba zenu nyewe babu zenu, sukari na sukari. Waambia basi maliza haraka, kapata kipaumbele, maliza haraka. Sasa siku moja tulikuwa tumepanga foleni, Sheikh Mshenga yupo hapa, maana kesha sahau nimkumbushe. Haya basi, kama hayupo tutasema, maana hatumsemi. Tulikuwa tumejipanga foleni kugongesha mihuri pasipoti. Sasa unajua kila mtu anataka agonge muhuri haraka, aende chooni, aingie kwenye basi lisije likamkimbia. Sasa yeye tuko foleni, akawa nje ya foleni, anataka apate haraka. Askari akawa mkali, pangeni foleni. Lakini alipomtizama yule mtu na mvi aliyokuwa nao, akafinya macho, sema huyu tena hawezi kumgomba huyu, na ukafiri wake. Akamwambia babu sogea, akapata mwaso.
Sasa
Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mvi una faida, msichukie. Na wewe unataka kusema eh?
mie mwezi ule uliopita mpakani watu uchunguza wapo, nikasimama.
Ehe. Ndio. Ehe.
Aliponiona tule mfanyakazi akamwambia, mzee, nenda dirisha ile pale.
Kipaumbele kwa watu wenye mvi.
Na mimi hapa mwalimu ndo nitatoa nani hii.
Ehe. Wewe unasemaje?
Wakati tunakwenda Mombasa kule kwenye mpaka pale tunagonga muhuri.
Ndio. Ehe.
Sasa mimi nikaja bahati kwa mwisho.
Ehe.
Sasa nilikuja leo ni nikaingia chumba fulani nikabahatika kwa sisimame.
Ndio. Ili usisimame muda mrefu. Basi ni heshima.
Nilikuwa mwisho au sio?
Ehe.
Sasa
Ni heshima. Haya, sasa tunamalizia. Mtu wa peponi la yafna shababuhu, ujana wake hautoweki, unakuwa kijana vile vile. Na umri wa watu wa peponi, kwa taarifa zenu mwambieni, ni umri wa miaka 33. Miaka 33 akili yako ishatulia, uko katikati ya ujana. Tumefahamiana eh? Umri huu ndio umri wa Nabii Isa alayhi salam alipopandishwa mbinguni. Kwa hiyo watu wa peponi umri wetu tutakuwa insha Allah miaka mingapi? 33. Umri mmoja. Tumefahamiana, sura moja, mapambo ya aina moja. Wake na waume na wake tutapambwa bangiri, na wanawake wakijipamba wanakuwa wazuri, lakini na sisi kama tutavaa bangiri, nao macho yao hawana pa kuyaweka wale. Tukitia bangiri na wanja na rangi ya mdomo, mnakubali mnakataa? Lakini kwa usalama wao ndo Mungu katuharamishia hapa sisi tutulie. Lakini wale wangeshika adabu zao, kama Mungu ndo kazitoa ndevu, maana ndevu ni heshima kwa wanaume. Kama Mungu na sisi katutoa ndevu, tukaa tunavaa vijikangakanga, viherine, vibangiri, na wao wangepata dhambi nyingi dhidi yetu. Au mnasema wao wenyewe washakubali huko, hata kama hawatosema. Kwa hiyo peponi nguo hazichakai na ujana wako ndio ule ule. Sasa kila pakasemwa na sahaba mmoja alifurahi sana, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma binauha, hii pepo jengo lake ni lipi? Imejengwaje? Ndo Mtume akasema, binauha labinatum min dhahabin, jengo lake pepo ni tofali la dhahabu, wa labinatum min fidda, na tofali la fedha, wa milatuha almisku, na udongo wake ni wa miski, wa turabuha zaafaran, na mchanga wake ni wa zaafarani, wa hasbauha allulu wal yakutu, na kokoto zinazotumika kwenye ujenzi huo ni lulu na nini, yakuti. Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Hadithi yetu ya pili ya mwisho ni ile hadithi aliyopokea Abi Saidi al-Khudri kuhusiana na ujezi wa pepo ulivyo, kwamba Mtume amesema khalaqallahu tabaraka wa taala aljanna, Mwenyezi Mungu alienea na kutukuka ameiumba pepo, labinatan min dhahabin, kwa tofali la nini? La dhahabu, wa labinatan min fidda, na tofali la fedha, wa milatuha almisk, na udongo wake ni wa aina ya miski. Faqala laha, kisha akaiambia ile pepo, takallami, ebu zungumza. Takallami, zungumza pepo. Faqalat, ile pepo ikasema, qad aflaha almu'minun, hakika weshafaulu. Kwa pepo hii ilivyo, wameshafaulu waumini. Ya Rabbi, tujalie sisi tuwe ni waumini. Baada hapo, faqalatil malaikatu, malaika wakasema, tuba laki, hongera kwako kwa kuingiwa na watu wapenzi wa Mungu. Manzilul muluk, ni makazi ya wafalme. Ukiingia peponi wewe umekuwa mfalme. Hizo ikulu za duniani hizo hazifikii hata kiwango cha choo cha choo. Kama kule peponi kungelikuwa kuna choo, basi ikulu zote duniani hazifikii uzuri wa huko. Lakini kwa bahati nzuri peponi unakula, unashiba, unakunywa, unatosheka. Kwenda haja kwake ni kwenda mbweru. Mbweru hiyo inatoa harufu ya miski, tumbo limebana, unavipiga tena minyama minyama na vyakula vizuri vizuri. Hizi nyama za ng'ombe ukajisifu, ah, ng'ombe huyu mtamu, itakuwa sio wa bara. Hii ni mifano tu, pana nyama tamu hapa, mbona ukisha unahitaji ujiti? Na peponi unakula haigandi kwenye meno. Kwa hiyo hapa tutaweka, ilikuwa lengo ni kutambulishana pepo namna ilivyo. Tumetanguliza maisha ni mawili, kuna maisha ya dunia na ya akhera, na akhera yamejigawa sehemu mbili, ima peponi ima motoni. Baadaye tukaeleza pepo ni nini, tukaona kwamba pepo ni nyumba ya amani ambayo Mungu kaiandaa kwa ajili ya waja wake waumini, wanaume na wanawake, wakaingie baada ya kufa na kufufuliwa na kuhesabiwa ili kuwalipa. Na tukaona kwamba kuamini pepo ni kitu cha wajibu, na kinachotambulisha ghaiba hii, siri hii ya kuwekwa kwa pepo ni Qur'ani na hadithi za Mtume. Na kuamini pepo ni sehemu ya kifungu kimoja katika vifungu vya imani sita katika Uislamu. Baadaye tukaja hii pepo inapatikana wapi? Tukaona wanazuoni wote wanakubaliana pepo ipo, wamehitalifiana iko wapi kwa sasa. Wengine wakasema iko juu ya wingu wa saba, tumefahamiana chini ya arshi ya Mungu. Wengine wakasema hii pepo bana iko katikati ya wingu wa saba na mizizi yake imeshuka mpaka uwingu wa ngapi? Yani mbingu ya ngapi? Tumefahamiana, iko mbingu katikati ya mbingu ya saba na mizizi imeshuka mpaka kwenye mbingu ya ngapi? Ya sita. Wallahu a'lam, kila upande umetegemea dalili. Alafu tukaja tukaona kumbe pepo imejengwa kwa vitu kama hivyo, matofali sawa, lakini ya dhahabu na ya fedha, na udongo wake kama hivyo, kokoto zake ndo ziko kama hivyo, si za huko duniani. Na kama ni za madini yaliyo duniani, si yale ya kuchezea chezea, ni madini ghali. Tumefahamiana. Halafu tukaja tukaona kwamba pepo baada ya kuumbwa iliambiwa zungumza, na ikasema kad aflaha almu'minun, waumini washafanikiwa. Wepi? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Aya zikaendelea kuwasifu waumini, inaungana huko hiyo. Kwa hiyo kwa hapa tutaweka, wala hatutoruhusu Masala kwa hapa, kwa sababu tuna kaimu tu muda, jitayarishe kuja kuuliza inshallah kwenye darasa ijayo.
Mwalimu,
Kwanza natufungie
umeninyima kidogo kwa sababu nilikuwa na wazo
haya, kwanza na tufungie kipindi chetu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.